Mtazamaji, naibu inspekta wa polisi Noor Gabow alijipata kwenye njia panda baada ya wakazi wenye hasira katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo, kufunga barabara walipoandamana kupinga mauaji yanayoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo sawia na maeneo mengine kaskazini mwa bonde la Ufa kutokana na wizi wa mifugo. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmwei, wakazi hao walitaka majibu kutoka kwa mkuu huyo wa polisi, kwani tayari operesheni ya usalama katika eneo hilo imeingia awamu yake ya pili na mashambulizi bado yanaendelea.
Wakazi wenye hamaki kutoka kaunti ya Baringo walifunga barabara ya Chemolingot kuelekea Marigat walipoandamana kupinga kero la utovu wa usalama katika eneo hilo kufuatia maafa ya watu wawili wiki iliyopita na kujeruhiwa kwa wengine watano na wezi wa mifugo.
Hiyo incidents tano hakuna mtu ameshikwa, hakuna wanyama zimerudishwa. So tunaona tukiendelea hivi tutaendelea kukwisha.
Kila siku kazi yetu ni kuzunguka na kusema pole. Tunataka maneno ya pole ikome.
Ililazimu maafisa wa KDF kuingilia kati kumunasua naibu inspekta mkuu wa polisi Noor Gabow aliyejipata katikati ya maandamano hayo, kwani wakazi waliziba takriban kilomita 2 ya barabara hiyo kwa mawe. Hii leo wanafunzi walikosa kuwasili katika shule ya msingi ya Ngaratuko kufuatia mauaji ya mtu mmoja hapo jana katika eneo la Yatia, Baringo Kaskazini, huku ikikisiwa kwamba utovu huu unaweza kusababisha zaidi ya shule 10 kutofunguliwa.
Hata walimu ambayo wameripoti ni mimi tu nimeripoti na kama walimu wachache tu, wengine walihofia maisha yao. Hii ni ofisi, jioni ni nyumba ya walimu. Unaona, tuko na watoto zaidi ya 300 ambapo zamani watoto walikuwa wanaenda in different directions, lakini this time round one direction, kwa sababu wanaenda tu pande ule.
Hawa wanahangaisha.
Hata hivyo, viongozi wanadai kuwa mzozano wa uongozi kati ya polisi na majeshi umelemaza utendakazi wa operesheni hii iliyoingia awamu ya pili wiki jana.
Hapa kuna msosano ya command baina ya polisi na wanajeshi. Jeshi wameenda kupiga kambi huko Chemolingot na kukaa na kusema hatuwezi kusimamishwa, hatuwezi kusimamiwa na askari polisi. Askari polisi wanasema hawa wanajeshi wangekuja kutusaidia kufukusana na wachangili.
Haya yakijiri, majeshi yanaendelea kurusha vilipuzi katika milima ya Tandare na Korkoron kunakoaminika kuwa mafiche ya majangili. Ruth Sarmwei, NTV.